Ndugu mpendwa katika Bwana, mshirika wa FPCT Shalom Temple, lakini pia wewe mfuatiliaji wetu katika social media zetu, lakini katika YouTube channel yetu ya Shalom Temple Kahama. Kama unavyoona huo ni ukarabati unaoendelea hapa kanisani kwetu FPCT Shalom Temple Kahama mjini. Na hii ni baada ya mshirika mmoja tu kanisani kuamua kujitolea kufanya ukarabati wa madhabahu, kwa maana kupiga bandaring ambayo unaiona hapo, mafundi wanaendelea katika video hapo. Na kama alivyosema mchungaji wetu kupitia klipu iliyotumwa kwenye grupu na yeye mwenyewe kwamba bado tuna uhitaji mkubwa wa vifaa hapa, na hivi ni vifaa baadhi ambavyo mshirika mmoja pia ameamua kuleta. Ameleta gypsum board 10 kama unavyoziona hapo kwenye video. Hizi gypsum board ni mshirika mmoja ameamua kutoa, na bado na wewe pia unayo nafasi ya kuchangia kwa chochote ulicho nacho. Unaweza kuchangia fedha, lakini pia kuchangia material ili tuweze kufanikisha. Bado kazi ni kubwa, ni kubwa sana kama unavyoona mafundi wanaendelea, na hii ni siku ya tatu, bado umefanya upande mmoja huu. Kwa unavyokuona bado unaweza kaona bado tuna uhitaji mkubwa sana wa gypsum board, lakini misumari, lakini pia taa, kwa sababu madhabahu inatakiwa ipendeze, tupate picha nzuri, madhabahu ikae katika muonekano mzuri. Kwa hiyo unaweza kutuma mchango wako wowote kupitia namba ya mchungaji wetu Sixbert Anthony Kuzenza ambayo inaonekana hapo kwenye screen yako, lakini pia kupitia namba ya katibu wetu wa kanisa mzee wetu Mesha Kiguranywa ambayo nayo inaonekana hapo kwenye screen yako, na Mungu atakubariki sana. Karibu tumjengee Mungu madhabahu yake.